Ah, yani siamini kabisa kama Ana umekuja mbele ya macho yangu, lakini haina shida, nishaamini kuwa upo ndani ya mjengo wangu. Sasa tusichelewe bwana, unajua wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo tufanye chapchapu urudi nyumbani, sawa Ana?
Ni sawa Abdalla, mimi mwenyewe nina shauku la kukutana na wewe kimwili, sababu hii ndo mara yetu ya kwanza na nimepata kanafasi haka nikatumie vizuri. Nisipo kakatumia vizuri, sidhani kama tutapata nafasi nyingine ya kukutana mimi na wewe, sababu yule mwanaume ana wivu sana. Si unamuelewa rafiki yako Ndui? Yaani yule hata nikitokaga sokoni lazima aniulize, Ana, ulikuwa umetoka wapi? Kila kitu lazima akijue. Kwa hiyo tufanye haraka haraka niondoke. Na muda mwingine namuulizaga kwa nini umechelewa kutoka kazini, ananiambia kwa nimetoka kwa Abdalla. Kwa hiyo tungefanya haraka haraka hapa asije akapitia kwako, mwishowe ikawa kamzozo. Tufanye haraka haraka Abdalla, tuondoke.
Na ni kweli, sio tu mume wako anasema kwamba nimepitia kwa Abdalla, si asemage kwamba nimeenda kudoea ubwabwa na samaki kwa Abdalla. Mume wako anapenda kula ubwabwa, yaani anajua kwamba leo Abdalla kapika ubwabwa, lazima apitie hapa, na akipitia hapa anagonga hadi mwisho, abakizi mhenzi. Kwa hiyo na akija kwako anakwambia oh, nilienda kumsalimia Abdalla. Asiseme nilienda kumsalimia, aseme nimetoka kula ubwabwa na samaki mkunje. Aya, twende zetu chumbani basi, tuachane nayo haya. Twende chumbani basi, baby wangu. I say, nani wewe?
Acha mambo yako bwana, we nifungulie mlango, mi mwanao sana hapa.
Mna wana wengi, we nani?
Oya we Abdalla, acha ujinga, sauti uitambui? Ni mimi hapa Ndui mwanangu, njoo nifungulie mlango basi. Abdalla ni mme wangu huyo, tunafanyeje sasa? Mungu wangu mimi. Abdalla, Abdalla, tunafanyeje sasa? Ni mme wangu huyo.
Ni kweli, ni kweli huyo ni mme wako, lakini ngoja tuliza jaziba sasa, asije akasikia. I say, wewe nani? Abdalla hayupo.
Hayupo, kaenda wapi?
Nimekwambia hayupo, mbona lazimisha?
Sasa we nani? We si ndio Abdalla?
Abdalla hayupo, mi sio Abdalla. Abdalla kafa.
Abdalla kafeje wakati we Abdalla? Hebu acha ujinga, nifungulie mlango.
Aise. Mi siwezi kufungua mlango, mlango mgumu sana kufunga, kwa hiyo mi siwezi.
We Abdalla, acha ujinga, fungua mlango.
Nimekwambia Abdalla kasafiri, hayupo. Ameenda Mwanza, sijui kafa, sijui Abdalla hayupo.
Wewe Abdalla, acha kunichanganya. Sasa we nani kama Abdalla hayupo?
Aise, nimesema mimi Abdalla hayupo, mimi Abdalla hayupo.
Yaani wewe ndio Abdalla?
Kwani sikujui mimi wewe?
Alafu unasema tena Abdalla hayupo. Wewe nani?
Abdalla kafa.
Aise Abdalla nakusikia, fungua mlango.
Aise Abdalla, hebu acha ujinga, nifungulie mlango basi mwanangu. We ni Abdalla.
Nimesema Abdalla kafa.
Sasa huyo Abdalla kafeje wakati wewe unaongea ni Abdalla? We nani?
Sasa Abdalla.
Aise, ongea vizuri basi. Oya, ongea vizuri, we nani? Alafu Abdalla, acha mambo yako bwana, fungua mlango bwana, naye jamaa yangu naye.
Umetufumania.
Sasa mbona sikuelewi? Mfumanizi inahusiana na nini na mimi kunifungulia mlango? Hebu fungua mlango basi mshikaji wangu.
Fumanizi.
Abdalla, fungua mlango. Kwani una matatizo au bangi hiyo?
Fumanizi, fumanizi.
Mke wako kasingie ndani, mke wako. Eti tena mke wako tena.
Aise Abdalla, mke wangu kafanyeje tena?
Hapana, nimekosea, sio mke wako mimi Abdalla nimesema nimekufa, usiingie ndani.
Sasa umekufeje alafu
Kwani wewe unataka kuja kunikata makende sio?
Alafu bado na ya mke wangu. Mke wangu kafanyeje?
Hapana, sijamaanisha mke wako. Nimesema fumanizi huku, ukija ndani utanikata makende.
Aise sikuelewi hapo kwa mke wangu.
Usiingie mwanangu Ndui, shika makende, utanikata makende.
Makende kwa mke wangu.
Mi namaanisha wimbo Makende tu, Makende. Abdalla kwanza kafa humu ndani, kafa.
Wewe si ndio Abdalla?
Mimi sio Abdalla, Abdalla kafa. Mke wako humu ukiingia wewe utamkuta, utanikata makende.
Sasa nishaanza kupata picha.
Hapana, nimesema fumanizi imekatwa makende.
Nazama ndani. Yaani fumanizi afu mke wangu.
Usiingie.
Kuda Naingia.
Wewe.
Mke wangu,